Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema lengo ni kurejesha maisha ya zamani ya Wazanzibari hasa ya kipato cha chini yaliyopotea kutokana na mgawanyiko wa kidini na kisiasa, hali inayoathiri pia baadhi ya watu kutoshirikiana na serikali. Akitambulisha kampeni hiyo kwa wahariri na wakuu wa vyombo vya habari, amefahamisha mafanikio yaliyopatikana itakuwa endelevu ili kufikia malengo ya maendeleo ya mkoa huo.
Utamaduni hapa siuzungumzii kwa sura ile ya ngoma na nyinginezo, hapana. Na kusudia ule mfumo wetu wa maisha. Sisi tuna mfumo wetu wa maisha. Hizi tamaduni nyingine zilizokuja hatupaswi tusiziige kama ni nzuri, hapana. Tunaweza tukaziiga, lakini zisidistort, zisiathiri ule utaratibu wetu wa kimaisha.
Mheshimiwa Ayubu amefahamisha kuwa kampeni hiyo ya Mimi na Wewe inalenga kusaidia watu wasiopungua 25,000 wanaonekana kuwa na maisha ya chini, ambapo kutakusanywa vifaa mbalimbali ikiwemo vya ujenzi, nguo, chakula na uchangiaji wa damu.
Programu yetu mwelekeo wake wa kwanza ni huo. Tumesha set target ya kupata madarasa 50 na kufanya ukarabati ya baadhi ya skuli ambazo tutamudu. Na ukarabati huko katika sura tofauti. Yako maeneo tukatie sakafu tu tutakuwa tumeshakarabati, watoto wanakaa chini.
Mratibu wa kampeni hiyo Mohamed Nuhu ameelezea kuhusu kampeni hiyo na kuwaomba vyombo vya habari kushirikiana na mkoa huo katika kufikisha taarifa kwa jamii.
Kurejesha ile hisia ya kwamba maendeleo nchini mwetu yataletwa kwa mimi na wewe. Na kwa kuanzia tarehe 21 tunategemea kufanya kama harambee fulani kwa kukidhi haja nyingi, lakini zilizotukalia mbele yetu hasa hasa, moja, tuna watu walioathirika kwa mvua; mbili, kuna walioathirika juzi kwa kimbunga jana samani; tatu, kuna Ramadhani inakuja kesho kutwa hapo mbele yetu.
Baadhi ya wakuu na wahariri wametoa maoni katika kufanikisha kampeni hiyo.
Jaribu kuwashawishi wenzangu vile vile wafanye hivyo. Ni airtime sasa.
Kwamba mngechagua maeneo yepi mnafikiri mnapa kipaumbele machache, ili mtu akichangia anajua anachangia jambo gani. Alisema kama mwenye mafuriko, mwenye
Ni maeneo gani labda mna takwimu labda hivi wakaonyeshwa wananchi, labda wakapata ule uhalisia, watu wakaweza kuchangia kwa wepesi.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.